Yes, kama kaa hii hapa ni Global TV, mimi naitwa Brens. Nipo na my brother hapa hivi Tundaman, tutafahamu ametoka kuachia mkwaju wake ambao ni wa moto sana sasa hivi unasumbua huko duniani. Nikupe tu taarifa mpaka sasa uko namba 1 on training kule Katari, lakini pia Tanzania bado unashikilia, umeona? Kwa hiyo tuko naye hapa hivi, tutapiga naye stories nyingi ambazo huenda ulikuwa uzifahamu kuhusiana na yeye. Karibu sana kwenye ofisi hizi za Global TV.
Thanks.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Niko poa. Amani.
Nakubali.
Ndio.
Tuanze kwenye project nzima ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platform zote duniani. Hili wazo la hii ngoma lilikujaje?
Yeah, wazo nilikuwa mimi na producer wangu tuli create beats, akaja Kontawa tukasaidiana kuweka verse vizuri, tukamaliza verse ya kwanza, tukamaliza na chorus, tukawa tujui tumshirikishe nani. Kwa hiyo tukafikiria fikiria mtu kumshirikisha, then baadaye tukapata wazo kwamba Harmonize ana asilimia nyingi za kuwa katika hiyo ngoma kwa sababu lifestyle yake ni ya kibadman, akiwepo tukimwangalia hivi ni badman kabisa, na pia ile beat ambayo anaweza kuflow vizuri kabisa. Kwa hiyo tukaona ni bora tumshirikishe Harmonize kwa sababu tunaona kabisa kwamba ana fit kwa kila kitu katika ile beat pamoja na mandhari ya nyimbo.
Okay. Sawa sawa. Hebu tupitishe hapo, ilikuwaje bana ukamcheki Harmonize kuanzia mwanzo hadi ilipofikia mkaingia studio na mkafanya ngoma?
Hamna, nilimtumia tu ile verse yangu moja pamoja na chorus. Nilimtumia saa 8, saa 10 akanipigia simu kwamba njoo home. Nilipoenda home nikakuta surprise ameshaingiza verse. Kwa hiyo mimi ni surprise, ni kitu kikubwa sana. Mtu kama yeye kuacha kila kitu kufikiria kufanya kwamba wangu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nimefurahi na pia nimeona ananiheshimu kiasi gani mpaka kwenye muda mchache ameingiza verse na verse kubwa, sio verse tu ili mradi, ni verse kubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Okay. Sawa, before ya hapo ushikaji wenu ulikuwaje labda wewe na Harmonize?
Hakuwa mshikaji wangu yani. Hata hiyo siku ambayo namtumia hiyo, nilitumia tu namba yake na mtu. Kwa hiyo nilitumia tu namba kwa hakuwa kwa mshikaji wangu. Na yani mara nyingi sijakutana naye yani hata kwenye maisha ya kawaida tu hivi. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na nilivyo approach, ndio maana nikwambia ana heshima kiasi kikubwa kwa sababu kumtumia ngoma ndani ya masaa matatu manne kwa kushaingiza verse na kubwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni jinsi gani alivyoonyesha heshima kwangu na mimi pia namheshimu.
Okay. Sawa sawa, mtu ana labda anakuuliza Tundaman, Harmonize ni mtu wa aina gani kwako, utamzungumziaje?
Ni friendly, ni mtu fulani hivi ambaye anapendaga ngoma kubwa, ni mtu fulani hivi ambaye hapindipindi. Kwangu mimi ni mfano heshima. Yeah, siwezi kumweka katika kundi baya kwa sababu hajanionyesha ubaya wote.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tupitishe experience ilikuwaje wakati umesema tayari alikuwa ameshafanya verse wakati unaenda kwake.
Yeah, kushafanya verse. Kwa mimi nilivyokaa alivyoniita kwake nikakaa naye hivi akanisikilizisha ngoma ambayo amefanya. Mimi surprise kwa sababu nilikuwa naamini kwamba atachukua siku 4 5 kurekodi, lakini alitumia muda siku ile ile kurekodi. Kwa hiyo alini surprise na tulirudia kama mara 4 hivi na verse kubwa, kwa hiyo nilikuwa sina doubt tena.
Sawa sawa.
Yeah.
Twende kwenye video. Video ni kali sana na imekuwa ya kitofauti, inasumbua. Imekuwa yani kwenye nani YouTube huko kwenye mainstream imekuwa noma sana. Hebu tupitishe hapo hivi, idea ya video ilikujaje? Ilikuwa ni idea ya director au ya kwenu wote, labda wewe na Harmonize?
Yeah, part ile ya mabunduki kwenye gari ni part yake mwenyewe Harmonize alimshauri director, lakini video nzima director ndo ame create ile theme ya video mpaka yale ma makeup manini, director ndo amefanya ule unyama.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nitegemea labda nitakuona Tundaman nimekuja na yale mandevu na nini.
Hamna aina apigaga tu, lakini kuna jamaa tu wa makeup huwa ananifanyaga kwa muda mwingine naweka, muda mwingine siweki.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa faida ya mtu ambaye amfahamu aliyefanya video hiyo, director ni nani?
Anaitwa director Ngota. Anatumia Instagram Ngota Official. Ngota amefanya unyama sana mpaka tunafikiria kumpa video nyingine.
Okay.
Maana ule unyama anafanya mule ndani sio unyama wa kawaida. Ni kitu kikubwa sana.
Sawa sawa. Okay. Izungumzie video kidogo baada ya kutoka, imeenda viral kiasi gani na kuna simu ambazo umezipokea kutoka labda mbele na issue kama hizo na deals zingine?
Yeah, video imefika mbali sana. Video imefika mbali na kufika tu mbali mimi ni shukuru Mungu kwa sababu katika ngoma zangu tangu nianze muziki Hii ndio video ambayo imenifikisha mbali zaidi. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa anajua 2% basi sasa hivi anajua mpaka 60% hadi 70%. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwanza kutanua muziki wangu. Wasanii wengi sana ma legend wameshindwa kutanua muziki wao. Kwa hiyo mimi nimetanua muziki wangu, kwa hiyo video imekuwa trending Qatar, mji ambao una kombe la dunia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Video imekuwa trending namba 1 tangu siku inaingia, yani nimepost, ime uploadiwa saa 2, imekuja kuwa on trending saa 12. Kwa hiyo maana ndani ya masaa 10 tu video imekuwa trending namba 1, na mpaka leo hii ina siku kama 7 days na bado iko trending namba 1. Kwa ni jinsi gani kwamba ni video kubwa. Kuna watu wametoa video kubwa hapo katikati, lakini still bado Badman iko namba 1. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu na kuwashukuru mashabiki zangu na kumshukuru Harmonize kwa asilimia moja, kwa sababu amepunguza namba, yani ameniongezea namba katika muziki wangu, kwa sababu this time muziki ni namba, lazima uwe na namba nyingi ndio muziki wako ufike mbali. Kwa hiyo ameniongezea namba, nashukuru sana, ni kitu kikubwa na ngoma kubwa. Napokea simu kutoka Uingereza huko wapi wapi, watu wana appreciate tu kwa ngoma kubwa, na inapigwa hadi kwenye club za kuna DJ mmoja Uingereza anapiga kwenye club zile kwa Qatar huko, napata simu. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa hivi nishawaaminisha kwamba mimi ni mwanamuziki mkubwa na naweza kufanya kitu kikubwa pia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umezungumzia hapo video imetrend kule Qatar, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba labda wanaosikiliza sana kule hivi ni wabongo ambao wanaishi kule. Inawezekana hiki kitu kwamba wabongo tu ndio wamesikiliza wakaipeleka namba 1 on trending kule.
Basi kama wabongo tupu basi ile sio Qatar tena, ni bongo nyingine pia. Kama wabongo ndio wako wengi ambao kufanya nyimbo trending namba 1, basi ujue kabisa kama Mheshimiwa Mama Samia anaweza akaiongoza na Qatar pia, kwa sababu Watanzania ni wengi sana. Lakini point kubwa ni kwamba tu appreciate tu kwamba inaweza kuta kuna Tanzania wachache lakini wenye ushawishi mkubwa. Ukiniambia hivyo naweza nikakuelewa kwamba kuna Tanzania wachache lakini wameweza kuwashawishi Wakatari wengi kuiangalia video. Na sasa trending imekaa siku ngapi? Muda mrefu imekaa trending. Ina maana Qatar hamna nyimbo ambayo inaweza kumtoa Badman. Ni kitu tu kwamba nyimbo imefika sehemu watu waone kwamba kuna ukubwa umeongezeka. Kwa hiyo ni swala tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa sawa. Video imefanyika wapi labda?
Fika Tanzania hii fanyika kwenye mapoli ambayo kuna poli moja la jeshi tumefanya kule, tulipata tabu kwenye kuomba, lakini nashukuru Mungu serikali yetu iko pamoja na sisi. Tumepata ile poli, tumeshoot kwenye sehemu ona kazi ni setup tu zimewekwa, ni director huyu akafika sehemu kama hapa anafanya setup yake nzuri. Yeah, kuna watu wa setup wamesimamia hilo swala, video imekuwa vile. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mimi nashukuru tu video imekuwa kubwa na video imefanya mimi niheshimike tena, sababu nilikuwa mtu katikati kwa kuna dharau hivi. Kwa hiyo sasa hivi dharau kama zimeisha hivi.
Sasa hivi umewanyosha yani.
Yaani vizuri tu, yani nimenyosha wakubwa na watoto.
Okay.
Yeah.
Sasa kuanzia hapa sasa ambapo umefanya hii imekuwa hit. Ni nini ambacho yani Tundaman anajiona wapi sasa hivi?
Yeah, naona kabisa kwamba unajua hamna kitu kigumu kwamba watu kukupa tena sikio. Unajua sisi hapa watu washatugia masikio, tukafanya mziki, watu wakatuamini, afikaja kizazi kingine haikutupa sikio. Kwa hiyo this time nashukuru Mungu kwamba Watanzania na nje ya Tanzania wataanza kunipata na sikio. Kwa hiyo this time ukisikia Tunda katoa ngoma mpya, basi watu wote wataenda kushuhudia ile ngoma mpya. Hiyo iko ndio kitu ambacho mimi niko nakitafuta. Kwamba zamani unaweza kutoa ngoma kali lakini watu wasikupe sikio, ikaonekana ngoma ya kawaida. Lakini this time na sasa watu sasa wananipa masikio. Mimi nilitoa ngoma ile mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania. Ilikuwa ni ngoma kubwa sana lakini masikio kwa machache. Kwa hiyo unaona jinsi gani. Kwa hiyo hii sasa hivi masikio watu wa Kenya wapi, kwa sababu next week naenda kufanya media tour Kenya.
Kubwa sana.
Na media tour kufanya Kenya, na nahakikisha kwamba TV na radio zote za Kenya nafanya interview alafu then narudi. Kwa hiyo naenda kwa interview only then narudi hapa. Kwa hiyo nitafanya Mombasa na Nairobi then nitarudi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nataka nitanue muziki wangu kwamba masikio ya wasikilizaji na watazamaji kwenye project zangu wawe wengi. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo hamna request labda za shows huko Kenya ambako utaenda?
Yaani sitafanya show kwa sababu naenda kwa sababu ya nani. Kama ikitokea then nasikia nitaona, lakini kitu kikubwa naenda tu kufanya media tour kwa sababu management yangu imenipangia hivyo swala, kwa lazima niende kufanya media tour Kenya nzima, Mombasa pamoja na Nairobi.
Okay, ila request za show sehemu zingine zipo.
Yeah, lakini show zipo na budget tu tunashindwana kwa sababu wamekariri kwamba hela ile ile ambayo kwa this time imekuwa kitu kingine. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba yeah, kwa hiyo sasa hivi Tundaman kazaliwa upya, kwa hiyo hata budget pia zimechangamka.
Tundamani mwingine. Okay.
Kwa hiyo ukitaka Tundaman sasa hivi kwenye show yako lazima uwe umejipanga kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Umezungumzia suala la kupewa sikio, watu kama walikuwa wamewatupa mkono hivi, na zimekuwepo stories za kwamba wale wasanii ambao walikuwepo kipindi hicho wana utofauti sana wa kuimba na hao wasanii wa sasa. Umejipangaje kwenye hilo kuhakikisha unabadilika kuendana na hii nani iliyopo kwa sasa?
Haya ni muziki bwana, huyo ndo muziki bwana, umbadilika ni maneno tu ya washabiki, maneno tu ya wadau ambao wanataka kuchukua vibunda kwa wasanii wapya. Mimi nikwambie, mimi Wizkid tangu msikie mpaka leo kabadilika nini? Msikie kabadilika. Davido kabadilika nini? Ndio vile vile anavyoimba tu, vile vile anavyoimba, kila mtu anajaribu kutafuta ngoma kali yeye mwenyewe. Kwa sababu wewe kuna tu Juma Nature badiliki, ndio unataka kufanyaje? Wewe unataka tu uweke biashara. Unajua sisi wadau wa muziki wanaweka biashara mpya ili mradi waweze kuchukua. Kwa sababu sisi hapo mwanzo wakati tunaanza tulikuwa tuna watu watunyonya kwa sababu tulikuwa hatujui marketing na kwa yaje, kwa mtu anakupromote, anakusaidia ili achukue kibunda chako. Baadaye ukishakuwa unajiweza sasa kujua kumbe njia za muziki ziko hivi ziko hivi, baadaye akwambia huyu muziki wake umeisha na wakati. Hamna muziki kuisha na wakati. Ngoma watu wanazimiss, ngoma zipo tu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba wadau wa muziki wasipoteshe wasikilizaji wa muziki. Kwa hiyo kwamba eti mtu atakabadilike, sio kubadilika. Kubadilika haiwezi mtu kubadilika. Ngoma ni zile zile, ngoma nzuri, muziki mzuri, si umeelewa? Kwa hiyo point kubwa ni kwamba watu wanatakiwa wasupport wasanii wao tu.
Okay.
Yeah, bila kumsikiza huyu kasemaje, huyu kasemaje.
Sawa.
Yeah.
Lakini pia kwa nini wasanii wengi wamekuwa wakishindwa kumaintain ile piki yao au star toka wanaanza muziki, unaona inapokuja kuingia kama generation nyingine wao wanakuwa kama wamekaa pembeni hivi. Kwa nini wewe unadhani ni kwa nini wanashindwa kumaintain?
Yeah, kitu kikubwa hapo jue sisi ni bidhaa. Yaani sisi ni bidhaa. Mimi nakumbuka Global wakati tunaenda kule chini kule ilikuwa ukuti makochi kama hivi. Unakuwa kistuli chako cha shilingi 2400 unakikalia, unafanya interview. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa hivi 2022 unaona kabisa kuna makochi tunaleta tuna relax kabisa. Kwa hiyo sisi pia kama bidhaa kuji update. Kwa hiyo wewe huwezi kwamba ati anavaa Inspector Harun vile hadi leo anavaa vile vile mfubu nini, unakuta sio kweli. Kwa hiyo msanii kama bidhaa, kwa hiyo unatakiwa uji update kutokana na soko linataka nini. Ya, kwa sababu kuanzia fashion, kuanzia muziki wako, kuanzia nini, utakuwa una twist tu kutokana na yani ile ile tu Tunda, lakini una twist kidogo na kwa wa 2002, 2010, 2015, 2020. Kwa hiyo usiwe vile vile, kwa sababu vijana sasa hivi kuna soga zao zinaenda. Kwa hiyo unakuwa unajitwist kutokana na biashara inavyotaka kuwa, ya muziki inavyotaka kuwa.
Kwa hiyo ndo Tunda huyu ambaye na yeye ameamua kuwa hivyo kwa sasa.
Kwa nini sio kwa sasa, mimi tangu mwanzo ndio maana sijawahi kuwa dropped yani. Yani nakuwa nipo tu. Lakini siwagi juu sana kama sasa hivi. Kwa sababu nakuwa nipo tu hapa. Si juu sana wala siko chini. Yani nakuwa niko tu neutral tu. Kwa mwaka natoa ngoma mbili, moja iko hapa. Lakini this time tu ndo nimeenda juu sana. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mimi naweza kujitwist kwa maana nimeona Harmonize ni mtu aina gani, naweza kuenda naye kivipi. Kwa sababu yule mtu kama hujaangalia video, ukienda kuangalia video, unaweza kuona the same. Yaani hamna shusho, ikamfunika mwenzake, sio kumfunika mwenzake, kwanza kwenye audio mpaka kwenye video. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba niko tafuta hiko kitu. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Hebu kuna watu wamekuwa wakiuliza labda Tundaman atakuwa amemlipa shilingi ngapi Harmonize na issue kama hizi. Hebu clear ilikuwaje, kibusiness mliongeaje labda hadi mkahakikisha ngoma inaenda?
Mimi sijamlipa kitu, yani yeye ndo kalipa kitu. Yaani nyimbo yangu, lakini yeye ndo ka provide video nzima yeye. Mimi sikutoa 100. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba sikumlipa yeye, ila yeye ndo amenisupport mimi. Na amesema mimi kwa sababu niko shule, niko najiita Tundaman, kwa this time tumefanya ngoma ina ngoma kubwa, acha mimi ni play part yangu, Then kuna vitu vingine utaviplay part kama wewe. Kwa hiyo point kubwa nimeplay, yeye ameplay part kama anafanya na mtu ambaye ana appreciate muda mrefu, na mpaka sasa hivi yeye anafanya muziki, amenikuta na tunafanya muziki. That's it.
Okay. Sasa lakini watu pia wamekuwa wakiuliza sana kwa nini ngoma iko kwenye YouTube channel ya Harmonize. Ikoje hii?
Ni namba tu. Unaona mpaka sasa hivi Qatar niko namba 1. Bongo niko namba 1. Namba zangu za kwenye YouTube, ujue point kubwa ni namba. Namba zangu za kwenye YouTube ni ndogo.
Subscribe.
Ni ndogo. Yaani sio 200,000, sio laki ngapi. Yeye anasema milioni 3. Kwa hiyo video akipost yeye, mimi nimeona itafika mbali pia. Mimi ndio nilimuomba yeye katika account yake. Kwa sababu nimeona ngoma kubwa atakao ifike sehemu kubwa pia. Kwa hiyo hiko kitu ndio kimetokea na CUT kuwepo katika account yake kwa sababu mimi ndo nimetaka kuwepo.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Big shout out sana kwa Konde Boy Harmonize kwa mchongo ambao umeufanya. Niliona bana uliandika kwenye Instagram kuna video ambayo aliweka Insta story akaandika maneno yake pale na wewe ukaja ukaandika hapa hivi. Ile ilikuwaje? Unaweza ukaipitisha hapa pia?
Ile sema tu bana thanks bro kwa si nini nini kwa namba 1 si mpaka sasa hivi nikamwambia kama anataka kushukuriwa pia na yeye pia anataka kushukuriwa. Kwa sababu yeye ameplay part kubwa sana mpaka yeye nyimbo imekuwa trending namba 1 na mpaka leo iko namba 1. Kwa hiyo sio yeye tu kunishukuru mimi kwa sababu ni nyimbo yangu, lakini pia mimi nataka nimshukuru yeye. Kwa hiyo nimfanye mtendo tu la kushukuru tu kwa moyo ambao yeye anao na aendelee kuwa na moyo huo huo kwa kusaidia watu tofauti.
Sawa sawa.
Yeah.
Hebu tupitishe kidogo, kuna changamoto labda ulizipitia wakati mnashoot ile video au kuna moment nzuri yoyote ambayo unaikumbuka hadi sasa?
Changamoto zilikuwepo kwa sababu ile clip yangu ya kwanza, ile shot yangu ya kwanza ambayo nimevaa madevu na manyororo, ya manyororo ni mazito na kuna kama vibati hivyo wameviweka humu. Kwa vile vibati vile vilikuwa vinashika sana hivi kwa sababu nyororo ameweka hivi. Kwa hiyo ni bati wamelikata. Kwa hiyo sometimes ukicheza hivi na linakuumiza humu na kwenye shingo. Kwa hiyo na chini pale kwa hamna, ni mchanga tu, kuna miba, kuna kama magoti na ile nguo nilovaa ni fupi hivi. Kwa hiyo ni changamoto ni hizo. Na kwenye kushoot pia tulikuwa tunahitaji taa pale, lakini taa tulikuwa hatuwezi kupata kwa sababu poli ni kubwa, hamna waya ambao utafika kutoka kule mpaka huku. Kwa point kubwa tulibidi tuwashe, tukupata ule moshi, ibidi watu wawashe majani ili wapate ule moshi. Kwa hiyo ni kitu ambacho changamoto kubwa hizo ambazo tumezipitia katika video.
Umezungumzia ilikuwa ni eneo la jeshi lile. Hapakuwa na ugumu wowote labda au washikaji walikuwepo pale wanawacheki wakati mnafanya shooting?
Tuliomba, tuandika barua na tukakubaliwa. Yeah, kwa hiyo point kubwa ni kwamba tulipoomba kwa tukapewa muda, tukafanya kwenye ndani ya muda, tukamaliza ndani ya muda, ikawa fresh.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Leo ni Throwback Thursday. Tutakumbuka michongo ya nyuma kidogo. Mimi nimekumbuka ngoma yako ambayo ulifanya na Alikiba, ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Kitu gani pia ambacho nakikumbuka labda kinakufurahisha sana au kitu ambacho kilikuletea ugumu sana kipindi hicho kwenye ngoma hiyo wakati mnashoot?
Ipi sasa bwana kiwa
Hiyo ambayo mlifanya na Alikiba ndio yule yule.
Mbinungu. Yeah, ile ngoma ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo kila mtu anaipenda, mimi naipenda naye anaipenda. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, ila tu Alikiba alikuja kwenye video hana hata nguo. Kwa hiyo ilibidi zile nguo ambazo mimi nimenunua ilibidi sasa achague katika nguo ambazo mimi nimenunua. Kwa hiyo changamoto yani hiyo ni kitu ambacho kwa sababu budget ilitoka na budget ilimfikia. Kwa lakini kaja pale kaja yeye tu. Kabla ndio ishakuja hivi. Kwa hiyo haina jinsi, ibidi tu achague nguo ambayo mimi pia nimezinunua, sababu nilinunua nguo nyingi, kwa hiyo yeye alichagua pale ndio tukashoot. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimfurahisha.
Hapakuwa na ugumu labda kwa sababu ukiangalia yeye weight yake na ya kwako tofauti, labda zinamvaa.
Hamna, ni sasa hivi kidogo nimeongezeka, lakini kipindi kile na shoot Msambilungwa ni kwamba sina mwili huo.
Okay, sawa. Ni msanii gani mwingine ambaye yuko kwenye peak unajua kabisa huyu baada ya hii napita na huyu?
Sio kwenye peak, yani mimi nishashoot, yani Alikiba nishafanya naye na ni ngoma ambayo inafuata baada hii, ni ngoma ambayo ipo katika EP yangu ambayo inatoka mwishoni mwa mwezi ujao au mwanzoni mwa mwezi unaofuata huo baada huo. Kwa point kubwa ni kwamba katika EP na ngoma 7, kuna ngoma nimemshikisha Alikiba, nimemshikisha Nay, nimemshikisha Harmonize, nimemshikisha Darasa, nimemshikisha Chidi Benz, nimemshikisha Spark na Kala Jeremiah.
Kwa hiyo ni EP ambayo inatoka na ina ngoma tofauti sana, na kitu kikubwa ni kwamba ngoma ya Alikiba ilitakiwa ianze kutoka kabla ya hii ya Badman, lakini kutokana na maneno tuliyotumia ibidi ianze Badman kwa sababu maneno asija kachacha. Kwa hiyo point kubwa, kwa sababu maneno ngoma tufanya na Alikiba ni maneno ambayo yapo tu na anaishi. Kwa hiyo ni hilo tu.
Okay, itakuwa ni chuma zaidi ya hiki.
Ngoma kubwa, ni ngoma kubwa, ni ngoma nzuri, ni ngoma ambayo kwa hiyo ni watu wakae tu mkawakula. Ni ngoma project ambayo wao ndio wanaweza kufanya iwe kubwa zaidi au wao wanaweza kufanya iwe ndogo, lakini ni ngoma nzuri ambayo inafaa kupigwa sehemu yoyote na ni ngoma kali pia.
Sawa sawa. Kwenye umezungumzia nani EP ambayo itakuja. Wasanii wengi sana wamekuwa wakiachia album sasa hivi. Kwa nini umeanza na EP kabla ya album, au ndio ile tunaita first of all?
Mimi nimefanya EP kwa sababu kwanza tujue soko linaendaje. Unajua sometimes kutoa album tu, album ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa. Japokuwa mimi nishafanya album tatu nyuma kwa 2009, 2010, 2011. Nishafanya album. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kipindi kitu tunaanza kwenye tape. Na mama pale tunaanza kwenye tape. Kwa hiyo sasa hivi imekuja kwenye ulimwengu mwingine tunaweza kutumia digital. Kwa point kubwa ni kwamba nafanya EP ya nyimbo chache ili nione kwanza soko linaendaje, then tukiona soko linaenda vizuri tunafanya maalbum.
Okay.
Magoma yapo tu.
Sawa sawa. Umenikumbusha wana Baba Levo aliwahi kusema kwamba aweze kuachia album au EP wakati anajua ana mashabiki wengi. Atajaribu kuanza kucheki mashabiki ndo achie album yake, au sio? Hapo hapo kwa nani, kwa Baba Levo. Niliona bana amepost kwenye Instagram anasema kwamba Tundaman tafuta hela bana, hamna video kali ya milioni 9. Video kubwa ya milioni 9. Hivyo yote sawa, yanaingiliana ingiliana. Hiyo ulichukuliaje?
Mimi nimechukulia changamoto tu, kwa sababu sometimes lazima uchukue maneno ili ufanikiwe, unahitaji marafiki, ila ili ufanikiwe zaidi ndio unahitaji maadui pia. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia tu kitu kimoja kwamba alikuwa anaongea kabla video haijatoka. Unajua alipost ile wakati mimi video natoa kesho yake. Kwa hiyo alikuwa hajatoa, yani alikuwa hajui hata video inaendaje. Kwa hiyo sasa nataka kumwambia tu kwamba bado ile statement yake ipo, anaweza kuandika tena. Naomba aiandike sasa leo au kesho akipata ujumbe aiandike statement kama mtu atamuelewa. Mara nyimbo iko trending namba 1 mpaka leo hii. Kwa hiyo anajaribu tu kuiangalia afu statement yake sasa hivi ndio naweza nikaijibu, kwamba iandike, nitaenda ku comment pale.
Sawa, gharama ya kushuti ile video kumalizika kila kitu ilitumika kama shilingi ngapi?
Kama milioni 9 ndio hiyo ambayo ameandika.
Lakini alisema umesema ilikuwa ni kabla ya haijatoka, yeye akawa ameshasema.
Kama haijatoka, lakini mimi niliojiwa nikasemaga kabla hajatoka, sababu nakumbuka nilienda kwenye uzinduzi wa albamu ya Beka pale Serena, nilienda ndo nikasema hilo neno. Kwa mimi video yangu haijatoka bado. Kwa nikasema na Harmonize amelipa kama milioni 9 kwa sababu kushoot video. Kwa hiyo yeye ndo akasema wewe ombe tafuta hela, sio hamna video kubwa milioni 9. Kwa mimi naomba kama video ni kubwa na ipo trending mpaka namba 1 ndani ya siku 7. Kwa hiyo sasa yeye anaonyesha video yake ambayo ina gharama kubwa zaidi ya hiyo ambayo hata ilikaa trending namba 2 tu. Hata namba 3 anionyeshe video yake yoyote.
Ushawahi kukutana naye labda Baba Levo?
Sitaki hata kukutana naye.
Kwa nini?
Basi tu.
Kwa michongo ambayo anaifanya Baba Levo hapa town na nini na uchawa, wewe kwako unaichukuliaje?
Ndio maisha aliyowachagua. Mimi siwezi kumzungumzia mwanaume mwenzangu maisha aliyowachagua. Ila tu sio nafikiria tu ujue mwanaume kumsifia mwanaume mwenzako kwa grade ambayo kama namsifia mwanamke. Sisi Waislamu tunaona kama ni dhambi. Kwanza mke wako sio na, yani wewe umepata hela, yani umemsifia mwanaume mwenzako mpaka umpata kibunda afu unapeleka nyumbani kwa familia ikale.
Alisema bala, alimwambia pale Mondi kwamba kuanzia siku hiyo ambayo alisema ni baba yake. Ni sawa kweli, yani kwa umri kama Baba Levo kumwambia vile mtu kwamba
Njaa sasa msi hatuzitaki. Mimi Harmonize amenisaidia, lakini bado mdogo wangu still ni mdogo wangu. Mdogo wangu na kinono na nipa respect kama kaka yake. Huo ndio gentleman ndio unatakiwa. Sio kwamba eti yeye yani Harmonize ametoa milioni 9 kwa mitunda milioni 9 hana. No. Yani mimi milioni 9 ninayo, lakini yeye amesema ana play part kama mimi. Sometimes sisi tunaweza tukafika kwenye familia ukatoa tu hela ya kula leo, taka babako anayo.
Si kibunda tu kimekutembelea, sio kama tu nikitoa hela kula nyumbani eti kama nikitoa hela kula nyumbani kwetu sisi kwamba eti babangu mimi alikuwa hawezi kufukuza. Hamna, sometimes tunamsaidia tu majukumu ambayo alitakiwa yafanye baba. Kwa point kubwa ni kwamba kumsifia mwanaume mwenzako mpaka kufikia hatua nitakuzalia watoto. Mimi siwezi kubishana na mtu kama huyo kabisa.
Au sio? Bana, mimi nakushukuru sana.
Pamoja bwana.
Cha mwisho labda ambacho sijakuuliza ni cha muhimu ungependa kushare na watu ambao wanakutazama kwa sasa.
Ya, kitu kikubwa, I have a big studio ambayo imefanya Badman. Ni studio kubwa sana na ofa kubwa kwa watu ambao wana talent kubwa na wana ndoto za kufanya muziki mkubwa pia. Studio yangu inaitwa T Sound Record. DM mimi Instagram Tundaman TZ, kuna ofa juu yako. Utapata ngoma kubwa ukijua kuimba tu, ni hilo tu, kwa sababu naona kabisa nataka vipaji ambavyo vipya ambavyo vinaweza kuimba. Kwa hiyo kama una kipaji, nenda kwenye account yangu ya Tundaman TZ Instagram, ni DM, mimi nachungulia DM zote, then nitajua nakusaidiaje kwenye jinsi ya kurekodi.
Sasa kuna kitu kwa nimesahau kuhusiana na Mirabaha. Mirabaha ilitoka bana, vipi ulipata labda?
Ya, achana nayo miraba. Kibunda cha mrabani kikisema hapa. Sinunue ta jinsi. Tuachana miraba bana.
Ulichukua lakini.
Nimeshaona mimi nimempulizia tu nikamwambia bwana miraba yako. Alafu sasa sijui miraba wanachukua time. Yaani ni kitu gani wanachoangalia mpaka kuchukua miraba? Kwa sababu kipindi kile wanachukua kwanza mwezi wa moja, mimi nilitoa True Love. Kwa True Love na imefanya vizuri sana, yani True Love. Kushinda sana ngoma ambazo nimeona watu wamechukua milioni 3, milioni 4, milioni 3, milioni 4. Sasa nawaza ni kitu gani, ni njia gani wametumia kwenye kukusanya miraba. Au wamefikiria tu bwana yeye huyu mpe hii, huyu mpe hii. Kwa mimi bwana miraba yangu bwana itasaidia kujenga taifa.
Umeenda kudai bana, ukatimbia kule.
Mimi nimwachie itajenga taifa. Kama kuna sehemu daraja limepoa kidogo taongezea ile.
Sasa lakini kuna tuzo za TMA zimerudi. Umejipangaje bana kuelekea nafikiri kwa itakuwa mwaka kesho kwenye tuzo hizo?
Mimi nakwambia hii video ambayo nimetoa sasa hivi ya Badman itakuwa video bora ya mwaka, itakuwa nyimbo bora kushirikiana, itakuwa nyimbo bora ya mwaka. Nina tuzo 3 mpaka sasa hivi. Hata ipite miaka 5. This mimi nakwambia utaja kunikumbusha. Ya hii video ambayo mpaka sasa hivi kwa sababu imevunja rekodi zote. Imeingia kwenye trending namba 1 ndani ya masaa 10, imekaa ndani ya siku 7 on trending. Juu na video, unajua kuna mtu mwingine anaweza kukaa kwenye trending wiki 2 au wiki 3 akiwa hamna video nyingine. Lakini hii kuna video za competition na pia ime still namba 1. Kwa point kubwa ni kwamba inastahili kuwa ni video bora.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Watani walikupiga bana juzi hapa hivi.
Nani watani?
Nimeona pale ulimposti pale Faisali ukampongeza. Vipi kwa ule mchongo wako ulimsababishia ambao umeandika pale?
Hiyo kesi ya mjumbe tu message ninayo hapa. 500 yake kukota muda mrefu. Yeah.
Kweli kabisa.
Nimempromise sasa 500,000 ifikiri na hela nyingi. Sasa la kununua bazoka tu.
Wewe msimu huu mmekosa kabisa.
Tumekosa, lakini next season nafikiri tutafanya vizuri kwa sababu kuna watu wanatuzingua zingua pale, tunatimua wote.
Kina nani?
Wapo kisi kama kocha kama hivyo shinda kuondoka.
Okay.
Bwana ina noma bwana.
Kocha serikali ndo alikuwa na nani mngemwachacha kidogo.
Kocha ndio miausho. Kocha aondoke
Lakini pia kuna Barbara, nasikia Barbara ndo mimi.
kana achimbe.
Yes, nilikuwa napiga story na my brother hapa hivi Tundaman, tumepiga stories nyingi sana kuhusiana na michongo mingi. Goma hilo la Badman ambalo linafanya vizuri sana kwenye mitandao yote ya kusambaza muziki duniani. Tumeona limekaa pale kwenye trending na mpaka sasa ina zaidi ya views milioni 1.8. Unaweza ukaona ni kitu kikubwa ambacho Tundaman amekifanya pamoja na Konde Boy. You understand? Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.